Idara ya kijasusi ya nchini Marekani imeipiga marufuku nchi ya Urusi kuweza kuingilia kati mzozo wa Mashariki ya Kati kufuatia rais wa Urusi Vladimir Putin kusema kwamba ataiunga mkono Iran, ambapo wiki chache zilizopita aliweza kutoa onyo katika nchi ya Israel kwamba hawapaswi kabisa kuweza kufanya shambulio katika nchi ya Iran. Endapo watafanya hivyo basi watajikuta kwenye wakati mgumu sana. Hatua hii inakuja baada ya Urusi kuwa na ushirika mrefu sana na nchi ya Iran kwa muda mrefu, kwani viongozi wao wamekuwa wakikutana kwenye mkutano mbalimbali, lakini kuweza kupeana mbinu za kijasusi, lakini vile vile kuweza kufundishana hata namna gani ya kuweza kukuza uchumi wao katika nchi zao. Nchi ya Marekani iko katika jitihada za kuweza kusuluhisha vita hivi ambavyo vinaendelea Mashariki ya Kati, ambapo Israel amekuwa akipambana na kundi la Hezbollah, lakini vile vile hata wanamgambo wa Hamas kwa pamoja, kwani kutokana na shambulio ambalo liliweza kufanyika Oktoba 7 hapo mwaka jana ndio lilisababisha matukio yote haya kuweza kuendelea kwa hivi sasa. Marekani imekuwa kwa ukaribu zaidi kuweza kutoa misaada katika nchi ya Palestina huko Gaza, kutoa misaada ya chakula, misaada ya kimatibabu, lakini vile vile hata misaada ya kifedha kwa ajili ya kuwasaidia wahanga wa vita. Antony Blinken kwa hivi sasa yuko nchini Qatar ili kuweza kusuluhisha vita hivi, kujaribu kuongea na pande zote mbili, upande wa Hamas na upande wa Israel, ambapo Israel itawakilishwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ambaye kwa hivi sasa amekasirishwa na kitendo cha kushambuliwa katika jumba lake la kifahari ambapo alikosekana katika nyumba hiyo, hivyo shambulizi hilo la rocket liliweza kumkosa. Marekani imeweza kuwaonya Urusi kupitia rais wake Vladimir Putin, kwani amekuwa akiongelea mara kwa mara mzozo wa Mashariki ya Kati kwa hivi sasa, ikiwa wanamshutumu kufanya makosa ya kuivamia Ukraine, ambapo msimamo wa Rais Vladimir Putin anailaumu nchi ya Ukraine, kwani wao ndo walifanya makosa kuweza kuingilia Urusi na kuweza kufanya ubishi, hivyo kupelekea vita hivyo kuweza kuanzishwa kwa hivi sasa. Rais Vladimir Putin bado anaendelea kuwalaumu Ukraine kwa kumlaumu rais wake wa nchi hiyo Zelensky kwa kusema kwamba amekuwa mbishi mno na hakubali chochote kile hata kuweza kufanya mazungumzo ya kuweza kusuluhisha vita hivyo, ambapo pia Rais Vladimir Putin ameishinikiza Marekani kwamba ndio nchi ambayo inamsaidia Ukraine kumpatia silaha, hivyo hawezi kuwa na mjadala wowote katika vita hivyo. Lakini vile vile Kim Jong, rais wa Korea Kaskazini, amekuwa bega kwa bega na Urusi kuisapoti katika jitihada zake za kuweza kuwashambulia Ukraine, na inasemekana kwamba amewapa msaada wa kijeshi zaidi kwa kuwapa silaha ambazo anazitumia kwa ajili ya kujikinga katika vita hivyo. Lakini vile vile mzozo huu wa Mashariki ya Kati na Ukraine ni mizozo ambayo inafanana fanana kwa sababu mzozo wa Ukraine ulianza miaka kadhaa iliyopita, lakini vile vile hata mzozo wa Mashariki ya Kati kwa hivi sasa tayari umekwisha timiza mwaka mmoja toka mzozo huo kuweza kuanza. Vile vile waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu bwana amekuwa akiwashutumu Hamas kila siku kwa kusema kwamba wao wakorofi wa vita hivi hadi kupelekea kuuawa kwa viongozi wao kufuatia mashambulizi makali ambayo Israel imeendelea kutekeleza katika ngome za wapiganaji hao wa dola ya Kiislamu ambao wamejieneza huko Gaza. Lakini vile vile kundi la Hezbollah ambalo liko Lebanon, sasa katika mji mkuu wa Beirut, pia limeendelea kupokea mashambulizi makali licha ya kuwa kuendelea kushambulia miji ya Israel kama vile Tel Aviv pamoja na Haifa. Lakini Hezbollah pia imekuwa ikipoteza viongozi wake wakubwa ambao wamekuwa wakiliongoza kundi hilo toka miaka mingi iliyopita. Hii ni kutokana na mashambulizi ambayo imekuwa ikipokea kutoka Israel, mashambulizi ya anga yakitumia rocket zisizo na rubani zilizobeba mabomu makubwa ya kutisha. Lakini vile vile mashambulizi hayo yamepelekea mji wa Beirut kuweza kuharibiwa vibaya sana kwa majengo makubwa kuweza kushambuliwa. Hii ikiwa ni rada ambayo inaonyesha kutoka nchini Israel kwenda Lebanon, ambapo magaidi wa Hezbollah wamekuwa wakijificha katika majengo hayo ambayo yamekuwa yakishambuliwa, ikilinganishwa na jengo ambalo lilishambuliwa siku tatu zilizopita ambalo liliweza kuhifadhi magaidi hao ambao walikuwa wakijichanganya na raia. Vile vile mashambulizi haya yamekuwa yakiondoa uhai wa raia kufuatia magaidi kujichanganya na raia, hivyo kupelekea hata raia kuweza kupata shida wakati wa mashambulizi. Israel imekuwa ikiendelea kufanya mashambulizi kuweza kupiga Nchi zote mbili, Palestina pamoja na Lebanon, ambapo magaidi wake wamekaa huko kuweza kujificha. Lakini vile vile nchi ya Iran imeweza kutumia mgongo wa Hezbollah kuweza kuishambulia Israel kwa kutumia makombora ya anga ambayo yamekuwa yakipelekea muda mwingine shida katika miji ya Israel, japokuwa Marekani imekuwa ikimsapoti Israel kwenye kuweza kupeleka vifaa vya kuweza kuzuia makombora katika nchi ya Israel. Vile vile Marekani iliweza kuingiza meli zake za kivita kaskazini mashariki mwa bahari ya Mediterranean, ambapo makombora hayo yamekuwa yakipitia ukanda huo, ambapo Marekani imekuwa ikiyawahi kupitia meli hizo za kivita. Lakini vile vile Urusi bado imeendelea kuonywa kuhusiana na kile ambacho inasemekana kwamba anamsapoti Iran kwa chini chini, kwani wamekuwa na mazungumzo juu ya kuendesha mzozo huu, na Iran kwa hivi sasa bado inajiandaa kuweza kudhibiti shambulio la Israel la kujibu kufuatia shambulio ambalo Iran aliweza kulifanya katika nchi ya Israel moja kwa moja kutoka Iran kwa kuweza kutupa makombora zaidi ya 100. Na makombora hayo ambayo yalibebwa katika roketi zisizo na rubani yaliweza kusababisha baadhi ya maafa makubwa sana na kupelekea idadi ya watu takriban zaidi ya 24 kuweza kufariki dunia, ambapo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliweza kutishia kwa kusema kwamba watafanya mashambulizi mara 7 zaidi ya kile wanachokiita ni uuaji na uhalifu wa kivita wa Iran kwa kile ambacho amekifanya kwa hivi sasa. Lakini Iran ilikanusha kuhusika na taarifa hiyo. Baadaye iliweza kutumia mgongo wa Hezbollah kwa kusema kwamba wao ndio wamehusika na tukio hilo la kuweza kutupa makombora katika nchi ya Israel. Lakini kwenda mbali zaidi, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kwamba wao hawana siku wala muda wala dakika wala saa, kwani muda wowote wanaweza wakashambulia Iran kwa haraka zaidi, huku ikitarajiwa kulenga zaidi visima vya nyuklia katika nchi hiyo. Lakini vile vile mtaji mkubwa wa Iran ni visima vya mafuta, hivyo inatarajiwa kwamba Israel huenda ikalenga zaidi visima vya kuzalisha mafuta katika nchi hiyo ambayo ni muhimili mkubwa sana kwenye upande wa kuzalisha mafuta kwa hapa duniani ukitoa nchi za Kiarabu. Lakini vile vile nchi za Kiarabu zimekuwa zikihusishwa na kusapoti vita ambayo inaendelea kwa hivi sasa Mashariki ya Kati, ikisapoti Iran, makundi kama Hezbollah pamoja na Hamas kwa kuweza kupatia silaha nyingi zaidi za kuweza kupambana na Israel. Nchi hizo kama Saudi Arabia imekuwa ikihusishwa kusapoti vita hivi, kwani imekuwa ikiunga mkono dola ya Kiislamu ambayo makundi haya mawili Hamas pamoja na Hezbollah imekuwa ikitekeleza. Lakini Hezbollah pia aliweza kujiingiza kwenye mzozo huo kufuatia kuisapoti Gaza kwa kile ambacho inasemekana kwamba Wapalestina walikuwa wakionewa, jambo ambalo kwa hivi sasa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kwamba endapo wasingefanya shambulio hilo la kuweza kuua watu zaidi ya 1200 basi wasingekuwa kwenye shida. Kwa hiyo kwa hivi sasa wataendelea kuishambulia Gaza hadi pale ambapo watajisalimisha wenyewe. Kulikuwa kuna tetesi za kusema kwamba huenda nchi ya Israel ikamaliza kabisa kikundi cha Hamas, kwani wameshambulia ngome nyingi zaidi na kuua viongozi wao, hadi kufikia hatua Hamas kupoza mashambulizi na kutaka suluhu ya kuweza kusuluhisha vita hivyo. Hapo ndipo Hezbollah ikaweza kupokea kazi hiyo ya kuweza kuungana na Hamas kuweza kushambulia Israel. Kituo cha kulelea watoto yatima kiliweza kushambuliwa na Israel mapema hapo jana, na watu wengi walisema kwamba huenda kituo hiko hakikuwa cha kulelea watoto yatima, inawezekana ilikuwa ni taarifa za kuzusha. Wengi wanasema kwamba Israel hawezi kukosea kwenye mashambulizi, kwani anaamini kwamba aliweza kushambulia ngome ya magaidi wa Hamas ambao walijificha katika mahandaki yayo kwenye kituo hiko. Sasa mambo yanazidi kuwa mengi sana mtazamaji, na kwa taarifa nyingi zaidi kuhusiana na mzozo huu wa Mashariki ya Kati, basi ungana na sisi kila siku hapa hapa kwenye chaneli yetu kwa kuweza kusubscribe chaneli yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.